So you guys can just go there out there and start acting like you don't know Peter Kioi. Continue with your stories and that's all. And I'm just silent. Simuniwache. Don't involve my name there. How many times will I ignore you? Ni nini mnanisumbulia? What are you asking me? Every day will tell you, okay, every day you will be telling me focus, focus, wachana na wao waongee. So mimi nitaendelea kunyamaza mkiendelea kunitraumatize. Sawa. Hakuna shida. Let me keep quiet, but I know the worst is coming. Leave me alone, 'cause I have nothing to lose. Hey, leave me alone, 'cause I can survive committee. Leave me alone. Just leave me alone, please. Guys, ambeni msichana niwache tu vizuri. Sina ubaya. Niko tu sawa. Si lazima unitaje taje. Si lazima unitaje taje, si lazima uniongelelee, niwache tu. Please. Mimi nimeomba tu uniache kwa heshima. I beg you in the name of God, just leave me in peace and just focus. Sawa. Just leave me in peace. You go continue with the business that you're doing. Just do it. Mimi nimekwambia ukweli. Leave me alone.
Peter. Hello.
I am silent, and silence being prudent but not being dumb.
I know. Achana yeye. Just renga hiyo story hata usi address anybody. Just leave them alone.
But then I'm being hurt in the name of you women protecting a woman.
Me, I'm not protecting nobody. I'm just telling you don't address it.
Sawa.
Yeah, achana hiyo story. You just do you. Kila mtu a move on.
But mimi uliza hao watu wa online. I am silent as fuck.
Peter, just ignore. Ebu enda WhatsApp.
Bro, I am silent as fuck. Like, I'm so silent. I'm just silent. You guys are traumatizing me. You want to make me the bad person. I have suffered in the relationship. I have done everything. Mimi na hajaniongea nini, namsikia kwa marafiki zake wakinitext, matext zake zimejaa kwa inbox yangu. Alishinda akitaka kuni discuss kwa live yake, akitaka kuni mimi mnataka kuniona aje? Kwani mimi sielewi?
Ebu nitakucall Peter.
She's provoking me and I'm a stupid guy. Let me be. Mi nawaomba tu, let me be. Mimi naomba for now, let me be. It's okay for Kate to do all the things that she'll be doing. It is nothing new to me because she has been doing that ever since. But then, simu niache bila kuni involved. Right now, Big Daddy ananitusi for no reason. No apparent reason. Mimi nimemnyima mwanamke. Sijanyima Big Daddy mwanamke. Sijanyima Steve Nice mwanamke. Sijanyima mtu yoyote mwanamke. Everybody can have her the way you had her before. But let me be. Please, I'm just being myself. Let me be. Si ninaomba mniwache jamani. Is that possible? Like, you let me be, I do my shit, you do your shit. Walai, walai, niwacheni tu haki. Sijawahi omba hivi. Sijawahi omba hivi. Kate, unachangiwa. And whatever I'm waking up is your mom's text.
Whatever I'm waking up to, it's your mom texts, right? Niwache, please. Focus. Focus, eh? Focus. Niwache. Niwache. Focus. Sitaki kuendelea kuweka vitu zingine hapa. Just focus. Niwache kabisa. I'm okay. Juu nikifunguka utahama kwa hii internet. Niko sure. Niwache tu. Niwache. Sawa, nimewacha, nimewacha nyamaze. Niko tu hapa. Clients ulinitext saa ngapi usiku? Saa 9. Ulinitext saa 9 usiku. Na nikakublock. Niwache. Niwache mpaka hapo. Niwache mpaka hapo. Wewe endelea kuchekesha watu. You just don't want to tell them the truth. If I want to tell them the truth here, utalia. If I wish to tell them, you're the one who called me and told me to do what? To start to drop the issue online. Now you're bringing it again. And you are the one who called me after knowing that I will not keep quiet again. Niwache. Hata huyo mtoto, I will take care of her full time mpaka university basi. Wewe deal na wanaume huko unyonge, hata sitaki kukuona. Deal na wanaume huko unyonge. The fact that the kid is calling me dad na amekosa kudrop hiyo, wacha tu niendelee na yeye. Guys, it's not a mistake to take care of the kid. Mimi nimeongea na baby mama wangu jana, nikamwambia mama, the fact that we have a difference with you should not isifanye mimi na wewe tukosane na mtoto. Mimi na mtoto tusikosane. The kid is very very innocent, right? The kid is innocent, right? The kid is innocent. Let me enjoy with the kid. Let the mom come and introduce another dad when I am off. But for now, because the kid needs me. Kim Achin, let me tell you something. There's a bond you can create with a kid. That kid is calling me, bana. Wewe nyamaza, wewe sindi kumama mako, wewe umbwa. Usilele mwanaume mtoto, wewe malaya msenge, na labda hata wewe ni single mother, umbwa hii. Takataka. Sasa mimi ni punish mtoto wa Kate juu Kate amenikosea. Uko na wazimu wewe, umbwa hizi. Uko na wazimu. So nichukie mtoto juu mamake amenikosea? Mimi siwezi mchukia. Hata naweza mchukua nimpeleke trip hata Zanzibar. Wachana wazimu wewe. Yesterday I talked to my baby mama, my own baby mama, the real baby mama. I talked to her nikamwambia, wacha kuniweka distance na watoto. Juu mtoto ni innocent. Sawa. Mtoto ni innocent. Let us keep a bond whereby the kid can see me, they can see you. Yeah, on next week we have scheduled a meeting. We are going to meet with my baby mama and discuss on how the kids will do it. That's all. Mimi na Kate, we are not discussing nothing. Wacha mimi discuss kitu na mtoto. Na sitaki mwambie nimekosana na mama yako, namwambia mom is home and okay. Sasa hizi stories zingine hii mnataka kunileta hapa ndani, Kate. It is only two minutes. Na internet yote itakuwa chafu. Nikome. Na sikutishi na kuambia ukweli. Wewe jifunze adabu kwanza. The fact that umechangiwa more than 50,000 na bado mpaka saa hii hutumi snacks, hata snacks. Tulia. Anakuongea kwa bigi. Ananiongea nini? Na saa hii anafaa kuwa kwanza saa hii, for now anafaa kwanza kutake care ya mtoto. Look at that. Huyu si mama ya Kate. Huyu ni mama ya Kate anani text for this reason.
Kama si yeye mniambie sio yeye. Hata ni leo, si date, ni leo. So nyamaza. Not date, ni leo. Let me take aniongelelei sawa, wacha nisimuongelelee, wacha story ishe. Hata kama tutakurudia, tutarudiana, but you guys, you should know very well that we have to talk out things. We have to talk out things. That's a woman that I loved. Sitaki kushinda kumwanika, oh, tuongelelee, tutukanane ama nini. That's a woman that I loved. Sawa? Let me not paint her. Let me not stain her. Let me just remain the way I am. Right? Let me get reserved. I promised the kid that I will be there for her. Na juu hakuna siku amewahi kuni, the kid has never look at me differently or what. Let me just take care of the kid. That's all. Yani me taking care of the kid unaniita mjinga kumamamako kuja msenge hapa. Kuja fala. Shenzi type. Yesterday when I posted a woman here, she was here. She was in my inbox. Akiniambia nisimpost tena, I have better women to post. Hey, wanawake kweli unaweza watrigger wasikie vibaya. Hey. Wanawake. Nilipost huyu mwanamke na kwambia ilete shida. Nilipost this one. Let me tell you something. Everybody should be like me. Everybody should be like me. When you move on, move on to a bigger picture. Move on to someone that cannot be trolled. Umesikia? When you move on, move on to someone that you can never be trolled with. Sawa, move on. Asisemekane eti afadhali angeenda kwa mrembo kunishinda. Umekuwa Samir, no, please Lily niwache. Lily, please niache. Please, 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 songa tu mbele. Songa to the next life. Usijaribu kuleta ujinga hapa ni kublock. Nazumiwa sana, najua hivyo. Nazumiwa sana. Oh, na report hadi tuko confused. Unajua kwa nini? Naweza waambia ukweli lakini naogopa mboka itaharibika kule kwingine. Wewe kuja hapa ya malaya, nimekutafuta sana. Mimi naweza waambia ukweli lakini Kate, kwa nini last 4 days nilikuwa namtoa nguo ya nini? Nilikuwa namtoa nguo akitoka wapi? Muulize tu kwanza hiyo swali peke yake kabla tukuje. Anasema uheal. Mimi kama anasema ni heal, Kai. Mungu si unitulize tu. Mi naona hapa mkizika watu. Nyamaza. Let me tell you a story. Let me tell you a story. A true story. Wale walikuwa usiku, nani walikuwa hapo usiku? So MC Chris never knew this. That ilimpata. Wenye walikuwa usiku hapa kwa live ya achana Kate, achana story za Kate. MC Chris alikuwa hapa usiku, na hata usiku alikuwa hajui hii kitu. Wachana na Kate, juu Kate mtamuona tu hapa na mimi, lakini wachana naye. Sikiza. MC Chris alikuwa ajui hii. Sawa. MC Chris tulikuwa sana na dem yangu, akaenda kumdate. Jana ndio tume make peace. Mnajua huyo Nancy mwenye alianika Chris? That's the truth. I'm telling you the fucking truth. Tuliongea sana. Huyo Nancy sasa, huyo Nancy, I'm being honest. Huyo Nancy sasa, the time yenye alikuja Kenya tulikuwa tumekosananga. Sawa? Akaenda direct to MC Chris. Jana ndio tulirekebi. I swear before God. Si jana mliona ama mkuona usiku? Amkuona usiku Nancy akiniambia let me call you. Si Nancy wa Samir. Nancy the doctor. Nancy the doctor, the medic. Kaleka Brown. Ni kitu yenye sijawahi weka. Nakwambia ukweli, unajua you guys you cannot remember. You cannot remember you guys. She never went to Chris because alikuwa anaenda anampenda. She wanted to cheat with me, to cheat with me with my friend. Just that. That's all. I swear. She just wanted to cheat me with my friend and that's all. Na ndio maana yake alianika Chris. Hata mkiuliza sahi, hata mkiuliza Chris kwa nini Ay, nikifunguka mtani judge.
Cheat on me, that is. Guys, nikifunguka mtaanza kuniona mbaya. Nilinyamaza hivi Chris akianikwa. Nikanyamaza tu hivi nikaangalia. Jili, it was out of my hand. Mnifunguke ndio mnijudge, si ndio? Mkikumbuka, let me tell you how it started. I was at Mlolongo Phase 3. Kwa ile kitanda yangu yenye nilipatianga Pamela Ailey. Nancy came akanitumia how many lions? 2 lions. Sawa? Akanipatia 2 lions. Kunipatia 2 lions. Nyamaza. Nyamaza. Wacha nyamaza, wacha nyamaza, wacha nyamaza. My mouth shut, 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 shut. Mko wengi sana kuambia hii siri. Acha nicheze chini vile iko. Okay, conclusion ni jana ndio nikapata Nancy kwa live nyingine. Nikampata huko, sawa? Tukaongea. Nikamwambia, "Hi baby, hi, mambo poa. You cheated on me." Tukaanza kuongea. Akaniambia, "Let me call you. Hii story ishe. Let me call you." She called me. Gave her my number, she gave me her number. Tukaongea. I will not tell you this. I will not tell you this. I will not tell you this. I refuse to. I refuse. I refuse to tell you this. Fuck you guys. I refuse to tell you this. I refuse. I refuse. I refuse. I refuse. I refuse to tell you this. I refuse to tell you this. I refuse. I refuse. I refuse to tell you this. Sinyamaze tu, si ndio? Yeah, it should, as it should be. As it should. As it should. Siwaambii yaki wala siwaambii. Wachaneni na huyo. Hapa niko na maclients wengi. Nancy, Roch, Hill Babes, Kate. Chana Janet Maingio ni takataka. Mwingine. Sitaki kuongelea wengi lakini nataka kuongelea mmoja. Mmoja pekee. Nataka kuongelea mmoja pekee. Sitaki kuongelea watu wengi mimi. Mi hata juzi, eti niwaambie ukweli. Unajua my friends wangu ni judge. Juzi mkitusi yule mwingine mbeshte yangu, mkimtusi, mkisema, "Hi Grimex, how are you?" Mkisema, "Oh Galden, ay, mkisema, "Oh, is a cheater, anapiga bibi nini." Men are silent. Men are silent. MCX tena akiamua kufunguka leo, afunguke tu, niwape hizi siri. Akiamua kufunguka leo, nyi mtahurumia Xtian. Don't deal with silent women, they are worse. Silent women, mwanamke mwenye amenyamaza. Nilitaka tu kuattack Xtian ndio nione mwanamke, but trust you me, a silent woman is worse. I swear, afadhali mwanamke mwenye anakupigia kelele. Hao wanawake wamenyamaza, they are worse, they are doing you worse. Nyinyi mlikuwa mnatetea Kate hapa mkipiga manduru, oh, Kate hajawahi piga Kioi. Angalia hii mark niko nayo. Hii ni permanent. Hii yote ni permanent. Angalia hizi. Hizi ni permanent zote, like ni permanent.
Mi naweza kukuonesha mpaka kwa kifua yangu huku ameniuma, mpaka anachukua kisu. I'm just like, guys, fuck guy, hamwezi jua mi nimegongwa na chupa ya Magini. Angalieni kichwa yangu vile iko, angalieni iko na maalama. Hii ni alama, hii ni alama, ni Kate, I swear ni Kate, na nimenyamaza, lakini you because of feminism you saying ako sawa na namwacha tu ananifanyia hizo vitu zote, like she wakes up in the morning, we be good, tunakaa tu poa vizuri, jioni tunakaa kwa club. Ulizeni Ezra Dhuranira, alichukua tu chupa ya Gilbey's akaniwekelea ting, chupa ya Gilbey's. Nyinyi nyamazeni hapo, mnaongea sana. Nilikuwa nashangaa mkitetea Kate ati bitter ex. Mimi ni bitter ex bro. If I will be bitter ningekuwa hapo kwake saa hii. Unajua ako tu only 100 meters from me. That's the truth. Nyamaza. Na nimemwacha. Kwa relationship hujaika na mtu mwenye anakesha analala mchana anaamka usiku. Hujaikaa na mtu mwenye analala mchana yote anaamka usiku. Hujawahi kaa, huwezi nielewa. Hiyo ni aki yeah, hiyo ni aki hiyo ni ya watu wachache kuelewa. Nakwambia ni watu wachache kuelewa hiyo. Hujaikaa na mtu mwenye yeye ulala mchana yote alafu anaamka usiku. Hujaikaa na yeye. Tulia wewe. Relax onyi. We tulia. Hujaikaa na mtu mwenye ana work at home. So relax. Hujaikaa. Have you ever dated a bat? Mtu mwenye analala mchana na anaamka usiku ni bat. You have never dated a bat. You have never. Trust you me. Women will roast me, but no problem. Women will roast me. But you guys are talking and I was going an extra mile to get something so that I can keep the bet. Wacha nikwambie TikTok trends. The reason why mi nilikubali na gongwa gongwa ovyo ovyo is because she's a woman. Mi mwanaume hawezi nifanyia hivyo. That's the truth. She's a woman. Anaamka na my emotions anakufanyia 1 2 3. One thing I'll give her credit, she's very caring, eh? She's very caring when she wants to. But that woman, trust you me, mtamwona tu na mimi juu tu mimi ndio ligi yake. Aki ya Mungu. Mtamwona tu akirudi peke yake. Juu amwezani. Ujinga zenye yeye hufanya. Ujinga zenye yeye hufanya hamwezi imagine. Tena hutaki uniukachi. Sijasema sitaki niukachi, nimesema mtamuona around me. Tulieni onyi. Because ujinga zenye yeye hufanya hamwezi. Imagine hamwezi. Anyway, msiseme namtaka bado. Can I ask you something? Kwani doesn't she work? I think she's starting a work with BigDaddy. That's the best answer. She's starting a project with BigDaddy. Niulize, wale wananiambia ati ya move on. Huyu anakaaje? Oh, huyu anakaaje? Huyu anakaaje?
Siwezi wa disappoint, hata nyinyi mnajua. Siwezi wa disappoint. Hata nyinyi mnajua siwezi wa disappoint. Huyo ni nani? Mtu mwingine aliniambia ati that's an AI. That's somebody that you picked from AI. Wow. Let me conversing. This is me up there and she's there, right? AI, sawa? Wachana AI kabisa. Umesikia? Wachana AI, we chill. We chill na AI zako. We chill na AI zako. I will never disappoint you. Bila pesa utoboi. Bro. Mi ni nyoka yenye naweza ingia shimo yenye nataka. Sawa? Mi ni nyoka yenye hata kama kuna cobra na mimi ni black mamba naingia kwa hiyo. Naingia kwa hiyo. Mimi ni nyoka yenye naweza ingia kwa shimo yenye sungura inaingia, nyoka, kobe. Mimi ni universal. Guys, nauliza. Okay, acha niwape break kidogo. Juu naona mko dunia yenu comment section. Juu mimi naona mko dunia yenu peke yenu. Tunahitaji pombe sasa.
Okay. Okay.
You can be sure that I am one person who does not make enemies with exes. How is your new catch though?
Very okay. Very handsome.
Okay. Okay. I saw you with Chicha. Are you dating Chicha?
Haya, wacha nishe Chicha kuja hapa.
No, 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 no,
Acha ufala.
you have to move on to something better. I must
Hai, umenileta hapa tu sasa kunini? Ah ah. Kwani Chicha amekuambia si mzuri ama kwa macho yako huoni Chicha ni mzuri?
You are a petite girl. Sasa wewe unashindana na Chicha.
Sasa kwani Chicha ubaya yake ni gani?
Oh, nimekuona.
Ah ah, ubaya ya Chicha ni gani?
Wewe nikuulize, lakini wewe pia unanga akili. Yaani you moved from me to Chicha.
Ah, so una downgrade Chicha.
Sija downgrade Chicha, nimesema tu you moved on to Chicha. That's my question.
He's a nice guy though.
Oh, you want him? I knew. Ni umalaya na kusumbua.
What do you mean I want him? Mi nime compliment, nimesema he's a nice
Ma ex wangu wote ukuanga malaya, so msijali. Au ukuanga malaya.
Ah.
Ma ex wangu wote ukuanga malaya. I swear, even this one.
Eh, koma.
We alpha female atanasema ati nikupate shuka. Wacha nikublock nikushukisha haraka haraka.
Ah, usiblock, usiblock. No, no, no.
Yes.
Yo.
This is my account, not yours. How are you controlling it?
Ah, Peter, unblock. That's my sister.
Your sister what? Let her go. I'm not fucking your sister. As a matter of fact, I was dating you, not her. So unanitishia na sister yako?
So why would you block her though?
Ameblokiwa na staki stories. Imeisha. Kwani mimi na date sister yako?
Haya basi share Chicha. Eh, mpoa wangu.
Ama unaje ni sister yako namuogopa?
Sasa unamblock why kama umuongopi? Si ungempasha?
Ni vile nimeona tu sina time yake nikaamua kublock. I don't address pseudo.